Moja ya hasara ya kutokumshukuru Mungu, unawekwa mbali na uwepo wa Mungu, unakuwa huwezi kufanya yale mema, unakuwa unatembea kwenye giza, moyo wako unakuwa umejaa giza.
Yeah.
Ukishajaa giza, ina maana unakuwa mwingi wa dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana. Mimi kwa hiyo nilikaa nikatafakari sana katika kujitafakarisha kwangu, nikaona kumbe kumshukuru Mungu ni dawa, dawa sana ya Mkristo, dawa mojawapo ya Mkristo.
Yes.
Kumshukuru Mungu ni dawa. Kuto kumshukuru Mungu hiyo sio dawa, lakini kumshukuru Mungu ni dawa ya Mkristo.
Amen.
Mkristo yoyote anayejiita mimi ni Mkristo au mimi ni Mkristo niliyookoka, au kuna mwingine mimi ni Mkristo, yani ni dawa.
Ndio. Yes.
Kumbe ile ni dawa ya Mkristo anayeishi, ya mtu wa Mungu yoyote.
Ndio. Ndio.
Kushukuru ni dawa.
Yeah.
Kwambia anakutenga mbali na uwepo wake, na maana ukishukuru unakuwa karibu naye.
Yeah.
Kuwa karibu naye unakuwa karibu na uwepo wake. Kuna mambo ambayo yatakuwa yanatengenezeka. Sasa hiyo si ni dawa?
Mm.
Ina maana kama ulikuwa unaumwa utasikia uzima, kama tu umeamka na kumshukuru Mungu.
Yeah.
Nisomee Warumi 1:24 mpaka 26.
Maneno matakatifu ya Mungu yanasema, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Mstari wa 25. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Mstari wa 26.
Bwana Yesu.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Unajua ukisoma hii Warumi 1:21 mpaka 26 hapa utaona kwamba kuna kupoteza hata uwezo wa kufanya mema. Yaani unakuwa ni mtu wa dhambi. Dhambi inaingia hapo, Mungu anakuacha. Ukitafakari huu mstari Warumi 1 mpaka 21 mpaka 26.
Yes.
Ukishaanza yani ina maana usipomshukuru Mungu kuna kitu unachokishukuru. Usipomwabudu Mungu kwa kushukuru, ina maana kuna kitu unachokifanya kinyume na yeye.
Yes. Yeah.
Na Mungu akitambua hilo anakuacha.
Oh.
Kama anavyosema hapa kwenye 23 24 anasema Mungu aliwaacha.
Yes.
Tena aliwaacha na ndio wakaendelea kutenda dhambi.
Amen. Mm.
Wanawake wakabadili mitazamo yao wakafanya wanafanya. Ukisema pale 27 anasema kadhalika na wanaume pia.
Yes.
Kuna dhambi zilikuwa zinaendelea pale kwa kutokupeleka hii ibada ya shukrani ya kumshukuru Mungu.
Amen. Yes.
Ina maana kama mshukuru Mungu, ina maana kuna mtu unayemwabudu. Unajua kitendo cha kumwabudu Mungu na kumwambia Mungu asante na kuimba na kwenda pamoja naye, ina maana wewe unamshukuru Mungu kwa namna moja au nyingine.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo usipofanya hivyo, ina maana kuna sanamu nyingine unayoitumia.
Yes. Mm.